Kilia. Cheketu cheketu. Lete. Kilia. Lete. Cheketu cheketu. Lete. Kilia.
Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi.
Tony,
Poa.
Mbona umechelewa kufika kazini? Kwani kuna shida?
Sasa inakuhusu nini?
Hamna, nilikuwa nauliza tu kama kuna shida basi nisamehe. Tony, nimekusimamisha hapa, kuna mazungumzo nahitaji kuongea na wewe. Please, naomba uje nyumbani tuongee.
Kuja kwako sio tatizo, ila changamoto mke wangu, kwa sababu ukichelewa hata dakika moja anajua. Wewe sitaki.
Tony, ni jambo la msingi sana. Kwa naomba usikatae. Kataa maneno, kubali wito Tony.
Sawa, kuja sio tatizo, lakini sio leo wala kesho wala mtondogoo. Sawa,
Naomba usinifanyie hivyo.
mchana mwema.
Unayofanya si unaona sawa, ila umeniumiza, moyo wangu umeugawa, mbele naona kiza. Unayofanya wewe mimi mbona siamini, umeliacha jembe umefata mpini. Sawa, mimi naona sawa, wenda kosa lilikuwa langu mimi, kutokueleza langu la moyoni. Sawa, mimi naona
Mimi hapo ni kwa mabili
Nzuri, yake nzuri, tena imedumu.
Lakini sasa hivi mihogo inaiva.
Kachumbari na chumvi. Ona na sawa.
Ila na sawa tu mama. Lakini wana samahani, miezi michache sasa toka Tonali aondoke. Vipi ndoa yangu kuhusu mimi na yeye?
Naye alivyoondoka ameniaga naenda kutafuta maisha. Sasa je, wewe utamvumilia?
Oh, na Majengo.
Bosi vipi?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Ah, safi.
Mbona leo umechelewa vipi? Poleni.
Ah, ndugu yangu Majengo bwana, mimi nyumbani nina changamoto.
Eh.
Ah, yule mke wangu kidogo kama nilimtoa shamba. Yaani kuna mambo nyumbani nikitoka kwa sababu yuko nyumba makuti. Kwa huku kakutana na vitu vya kiteknolojia vya kisasa kabisa.
Yaani mimi mpaka kutoka, yani nianze kumuelekeza hapa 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 mpaka chooni nimfundishe jinsi ya kuchapa. Afu ndo nyingi kazini.
Hilo sio la kulalamika kwa sababu sisi tuliotangulia kwako kusema oh, nyinyi mna wivu na wake zenu, basi wanakuchelewesheni makazi yao. Unaona? Mtego wa ndoa kuingia mwepesi kiama kutoka.
Na ndo nimeona sasa.
Shida ndio inapoanza hapo. Sasa leo tena ishakuwa mambo kama hayo hapo, usilalamike. Au mjamzito.
Ah, sio mjamzito bwana.
Endelea kumvumilia sababu bado nampenda, namhitaji muda wote.
Sio mjamzito. Vipi zile spika nini walikuja kuchukua wale jamaa roda?
Ah, zile spika kiukweli kabisa alikuja kuchukua, na katika harakati ya kuchukua kwake ni kwamba anasema amesikitika katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza amesikitika mzigo ni mdogo. Unafahamu? Kwa hiyo anatakiwa apate mzigo wa kutosha. Cha pili anasema kwamba anahitaji na kubwa zake kidogo, kwa sababu anaona kuna baadhi ya watu kidogo tayari wanazihitaji.
Unazihitaji.
Kwa sababu wameamini vile vitu viko sawa original. Kwa hiyo anahitaji na kubwa zake kidogo ili kuweza kuweka kutanua ni ule wigo wa biashara zaidi. Kwa sasa bosi, tafadhali nakuomba sasa hivi tujitahidi sana kuangalia hilo nalo, kila baada ya wiki aidha wiki mbili, basi mzigo unaingia, hata kama itakuwa umechelewa sana kwa muda wa mwezi, lakini usichukue muda mrefu sana. Tukiweka mzigo tuweke mzigo kweli kweli, kwa sababu tayari kama unavyoona pilika pilika zimetamalaki vibaya.
Hilo sasa halina shida kwa sababu unajua wao ndo wanunuzi. Kwa hiyo wanapotoa ombi ina maana sisi lazima tulifanyie kazi.
Tulitekeleze sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi itakuwa tutajaribu kati ya uwezo kama itakuwa ndani ya wiki au wiki mbili mzigo umeshaingia. Na nyinyi sasa itabidi mwe mnachangamka.
Hilo halina tatizo.
Baada ya saa 12 itabidi hapa hata saa 11 hapa. Mwe mshafika hapa, kazi iendelee.
Wala usijali katika hilo. Isipokuwa sasa unasema nini? Unajua bwana wewe tangu uoe, yani kabla kuoa, unajua sisi nyumbani kwako hatupajui tena, yani sote wafanya kazi hapa mpaka ofisini makao makuu wote sisi hakuna hata mtu mmoja anayepajua kwako kweli. Hebu fanya mipango kwanza, japo mtu mmoja apajue kwako kwa ile tahadhari tuja kuiweka.
Ndugu yangu nyumbani ukiwa tayari utakuja, lakini kwa sasa
Wivu sasa unaona eh?
haiwezekani.
Lazima ujue hilo, lazima tulijue tu. Au unaogopa watu tutakuja kuwekeza.
Na kweli kwa sababu ndio ile kikulacho kinguoni mwako.
Ah, hiyo usiogope.
Inaweza ikawa rafiki yangu karibu nawe ikawa ndio yale yale.
Ile akili ya kunguni tu peke yake.
Yaani mume wangu siku hizi nywele huzizingatii kabisa.
Sio unafikiri naye atazingatia kama sio wewe. Wewe mwenyewe unalala tu. Nizingatia ni taratibu basi.
Haya mume wangu, nimekumbuka. Shule ya udugu wangu imekaribia. Jambo ndio hilo liko usoni. Nachotaka kukuomba mimi, nataka sare.
Mambo tayari nishakuelekeza kama mimi nitaforce road nitakuletea.
Usiniambie tu habari za kuzingatia babangu, kwa sababu hili jambo unalifahamu fika na nimekuambia tangu nilivyoambiwa mpaka leo limekaribia. Mimi sitakuelewa hivyo, kwa sababu hiyo shughuli nisipoenda mimi, shughuli kule inapoa, alichangamki kabisa.
Kwa maisha yetu mwenyewe unajua unajua ushaelewa kila kitu, wewe unaelewa wewe unaishi na nani afu mazingira yake yakoje. Umeona? Mimi ungaunga mwana tu. Nikiingia road ile nikikutana nacho nachukua, nikikutana sina. Sasa wewe mwanangu unaanza kunikomandi hivyo mshikaji wangu, kwa unafikiri uko road kwenyewe mimi nitapata hela kwa kisilani hicho kweli? Unazingua.
Naelewa mume wangu kama unanizingatia, lakini cha umuhimu ili jambo, kwa sababu mimi siwezi kukosa kabisa, na unajua hii shughuli nisipoenda mimi kule shughuli inapoa, alafu siku hizi nenda wenzako waje. Kwa hiyo mimi kukosa kwenye hii shughuli sitoweza, na sitoweza kwenda kule bila sare. Umeona hichi, nimechoka kuonekana nacho kila sehemu. Ninachotaka nikasuke.
Nywele huku baba. Nikienda pale nataka nionekane peke yangu. Shughuli nataka nikaichangamshe ile. Usiniambie kuhusu chochote kuhusu sare. He.
Acha nikudrop basi pale nyumbani.
Nasema hamna tatizo. Lakini sasa hapa nilipo yani kiasi kwamba naomba atajua lisichwe.
Kwa nini?
Ah. Bwana lile toto langu nyumbani bwana. Yaani lile toto tukutwa ni kiasi kwamba mpaka nasababisha nyumba yangu mwenyewe nataka kuikimbia. Kwa sababu mpuzi mmoja. Yaani kirudi si saizi kama uko chuo lishaondoka au bado liko hapo nyumbani, yaani lile toto lina kisirani acha. Yaani mpaka kazi kwanza mpaka leo kwa nao mimi bado nashukuru Mungu.
Sasa ndugu yangu, yule ni mwanao. Sasa kama anakutia stress za nini? Na wakati wewe ni mwanao wa kumzaa na pale nyumbani vyovyote wewe ndo mwamuzi. Wewe si ndo baba? Au pesa na anakulishaga kwani yule?
Ni kweli, lakini sasa yale sijui uko kama chuo ndio kishakwenda au ndio halijakwenda limeng'ang'ana nyumbani tu hapo hapo kufanya mambo yake upuzi upuzi, maana hata sifahamu. Yaani ndio maana yaani mimi kitu naenda kumfukuza tu. Mimi nikifika tunaenda kumfukuza, naenda kumtimua. Siwezi kuwa na mtoto mtukutu kama yule bwana.
Ndugu yangu, mapema sana kumfukuza. Lakini jaribu kupata wasaa kwa sababu wewe baba uishi na mbinu, uishi na mbinu. Baba kwa mtoto wa bado sana.
Kwa mtoto yule bwana mbinu zimeniishia kwa kweli. Amezidi yule. Amezidi yule babu. Yaani ile mashine kama anakupa nayo siku moja tu ushinde nayo. Akimwona kwamba unakufa kioro.
Sikiliza sasa nikuelekeze mambo. Unaona kama vile unanipanda kichwani. Wewe unanipanda kichwani. Oya, ujue na force ujue mwanangu. Wewe mimi mchana usiku silali. Mimi na force road huko naleta mzigo wote ndani. Mimi nakuzingatia wewe vijola kama hivyo unavaa wigi sijui nini unapendeza nini, afu unanichukulia mimi kolo, unanichukulia mimi bongozozo au vipi? Oya unazingua. Unazingua, mimi nakuelekeza. Au kama vipi baridi sasa? Tuwekeane mkakati. Mimi nikuletee kijola, nisilete chakula humo ndani. Nisilete chakula nikupe kijola au unasemaje?
Mimi kwangu naona safi tu. Kwa sababu nikikosa kula, nikipata sare kwangu burudani. Halafu mateso yakizidi mimi naenda kwetu. Sijaua hivyo. Nyumbani. Hey. Hey.
Ah? Wewe unaona baridi kuondoka kwenu au vipi? Unaona poa kuondoka kwenu au vipi? Wae sikia. Kama unataka kuondoka kwenu chukua kila kitu chako ndani ichenge. Wewe chukua kila kitu ondoka, afu tuone kama babako anaweza kununulia wewe kijola. Wewe vipi unanichukuliaje mimi wewe? Wewe mimi unanionaje wewe? Wewe vipi mboi?
Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi.
Sema leo sasa kufanya ukatili.
Ukatili gani sasa?
Wewe kama tunakaa kama hivi tunajua nao unanipeleka mpaka karibu ya nyumbani unaniacha pale. Lakini hata kusema bwana leo kwanza bwana Majengo twende kutoka pale nyumbani. Tonali kweli tumefikia tuwezo mimi na wewe. Kija kumwona shemeji, kija kuangalia familia pale zilizokuwa nyingine nyingine zinazotuzunguka. Nenda kaa pengine watu tukawekeza kwa upande mmoja au mwingine kwa mashemeji zetu wengine wengine, yani baada ya mkeo ndugu zake.
Kwa mke wangu bwana ni sawa, lakini kwa leo naona muda umetupa mkono kidogo. Kwa hiyo acha mimi nikuache nyumbani kwako, alafu mie ni nyumbani kwa sababu hata nikichelewa hata dakika moja shida tu.
Mimi nasema hamna tatizo. Twenzetu bwana.
Basi mimi acha nikudrop pale.
Haina shida.
Sije naye tena ukachelewa kurudi nyumbani tena mke tena huko. Ulikuwa wapi si?
Sasa afadhali huyo mke kwa na neno. Kivumbi kile kilichokuwa. Yule mtoto ngili sio ngili, ndovu sio ndovu. Yaani yupo yupo tu. Yaani nakwambia natamani jua lisichwe. Haina shida, twenzetu bwana.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu.
Binzali mama. Binzali. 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 Nilikuwa nakuita kule, unanifanya kama unisikii.
Ah, ndio ushasikia unasemaje?
Mimi jambo langu lile lile. Mimi mara ngapi nikwambie nakupenda?
Wewe kujibu mara ngapi? Silishakwambia mimi sikupendi. Mimi yupo mtu ambaye nampenda kwa dhati. Mbona unapenda king'ang'anizi we kaka? Silishakwambia sikupendi.
Come on. Au wewe uone wensamu wangu?
Una uwensamu gani? Unaweza kunishawishi nini mimi hapa? Hmm? Yupo mtu ambaye nampenda kwa dhati. Yaani muda wote namfikiria yeye.
Please.
Niache. Iwe mwanzo na mara ya mwisho kunisumbua. Sitaki kuniona uniiteite barabarani. Yaani fanya mambo yako. Niache, yupo mtu ambaye nampenda kwa dhati.
Subira nania, kumbe viligonga mwamba kwangu, sikuzania ingejirudia, kumbe ulikuwa sio riziki yangu. Subira nania, kumbe viligonga mwamba kwangu, sikuzania ingejirudia, kumbe ulikuwa sio riziki yangu. Kuwa salama tena kuwa huru, nisiseme sana maana nitakufuru. Kuwa salama tena kuwa huru, nisiseme sana maana nitakufuru.
Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia ya kichawi hadisi. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia ya kichawi hadisi.